Kusema hayo tumeona. Kwa hiyo tumeona mambo mangapi kwenye maono? Matatu, si ndivyo? Picha au taswira, muona, uwezo wa kuona na muonaji. Amen. Nataka jambo lingine ambalo nilizungumzia kwenye maono, tunapozungumzia neema katika maono. Unajua maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, amini waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5, Bwana huwapa wanyenyekevu neema, huwapinga wenye kiburi. Amen. Kwa Kiingereza anasema God will exalt the humble and resist the proud. Nikitafsiri cha Kiingereza kwa Kiswahili ni kwamba Bwana huwakuza wanyenyekevu, sawa, huwazuia wenye kiburi. Hasemi wanyenyekevu wanajikuza, hapana, wanyenyekevu hawajikuzi, wanakuzwa na Bwana. Ukianza kujikuza, maana yake wewe sio mnyenyekevu, ni mwenye kiburi. Kwa hiyo kama Bwana huwakuza wanyenyekevu, na tunazungumzia neema katika maono, maana yake hakuna namna ambavyo unaweza ukaiona neema kwenye maono kama wewe sio mnyenyekevu kwa Mungu. Amen. Unakuwaje mnyenyekevu kwa Mungu? Kubali kile ambacho Mungu anasema kuhusu wewe. Itikia ule wito ambao Mungu anakuitia. Amen. Whatever God is commanding you to do, do it without hesitating. Bila kusitasita. Fanya chochote ambacho Mungu anakuambia ufanye. Amen.
Amen.
Kama kuna jambo la msingi sana kwenye maono, tuna watu wengi sana duniani. Mtumishi wa Mungu Myles Munroe alisema kama kuna aliwauliza watu, niambieni sehemu tajiri kuliko zote duniani. Watu wakataja sehemu za madini, sehemu za wapi, akawaambia sawa, majibu yenu ni sawa, ila sehemu tajiri kuliko zote hata hizo mlizozitaja ni makaburini. Amen. Kwa nini? Akasema makaburini kuna watu wamekufa na ndoto zao, kuna watu wamekufa na maono yao, kuna watu wamekufa na ubunifu, kuna watu wamekufa na uwezo ambao kama wangeutumia wangesababisha mambo makubwa sana yenye athari katika ulimwengu huu, katika ufalme wa Mungu pia. Sasa nini kimesababisha maono ya kufa? Amen. Nataka kila mmoja ulioko hapa na ambao tuko pamoja, nisikilizeni kwa makini sana hii. Nisikilizeni kwa makini. Nini kinasababisha maono haya kufa? Amen. Tusome kwenye kitabu cha Mithali. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Unaweza kunisomea kwa sauti 1 2 3.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule ashikaye sheria.
Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Where there is no vision, the people perish. Where there is no vision, the people perish. Why people perish where there is no vision? Because without vision, then you are blind. Amen.
Amen.
You think black is white and white is black. You think light is dark and dark is light. You think the right is wrong and the wrong is right. Anasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Manake mtu asipokuwa na maono ni sawa na kipofu. Atafikiri nyeupe ni nyeusi, atafikiri nyeusi ni nyeupe, atafikiri nzuri ni mbaya, atafikiri mbaya ni nzuri. Ataona nuru ni giza na giza ataona ni nuru. Manake hatakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Amen. Mtu asiye na maono hawezi kufanya maamuzi sahihi. A man without vision, he cannot make the right decision. What I've said, a man without vision, he cannot make the right decision. Praise God. Praise God.
Amen.
Maono yanahitaji nidhamu. Kama kuna sababu mojawapo zinazowafanya watu waishie njiani, mojawapo ni kutokuwa na maono. Lakini nataka tuje tuone nini kinaua hata wale ambao tayari wamekuwa na maono. Amen. When we start in the Bible, a man, praise God, like Samson, he was a man and he had power, but power without vision. What have I said? Samson alikuwa ni mtu mwenye nguvu, lakini mwenye nguvu asiye na maono. Haleluya.
Amen.
Ni sawa na mtu asome apate elimu alafu hana maono. Huyu ni a man ambaye he or she has power but without what? Vision. Ni sawa na mtu apate nafasi, cheo, and he don't have vision. Nguvu anayo lakini maono hana. Ni sawa na mtu aingie kwenye ndoa asiye na maono. Nguvu anayo lakini maono hana. Ni sawa na mtu mwenye fedha, fedha anayo lakini maono hana, kwa sababu maono sio fedha na fedha sio maono. Amen.
Amen.
In fact, maono hayapaswi kufuata fedha. Fedha ndiyo inayopaswa kufuata maono. Pesa haitakuja kwako. Amen. Amen.
Amen.
I mean, maono hayatakuja kwako kwa sababu una fedha, isipokuwa fedha zitakuja kwako kwa sababu kuna kitu unaona. Kile unachoona ndicho ambacho kinahitaji fedha. Praise God.
Amen.
Kwa hiyo sasa Samsoni alikuwa na nguvu lakini hakuwa na maono. Ndio maana ilikuwa rahisi na yeye akafika hatua, pamoja na uwezo aliokuwa nao, akatumbukia kwenye mikono ya Wafilisti. Na alipotumbukia kwenye mikono ya Wafilisti, wakamtoboa macho yake, akawa kipofu, wakampofusha Samson. Ukisoma haraka haraka Biblia na hata watu wengi wanaofundisha, ni kweli unaona pale Samson alikuwa ni mnadhiri wa Bwana kwenye kitabu cha Waamuzi. Amen. Sura ya ngapi? Ya 6. Open it. Amen. Watu wengi wanasema ni kweli, na ndivyo wanavyoandikwa kwenye Biblia kwamba nguvu za Samson zilikuwa wapi? Kwenye siri ya nguvu zake ilikuwa kwenye nini? Kwenye nywele zake. Lakini tunaona Samsoni alipopofushwa, tukajua kumbe siri ya nguvu zake haikuwa tu kwenye nywele, ilikuwa pia kwenye nini? Kwenye macho. Ilikuwa pia kwenye nini? Kwenye macho. Siri ya nguvu alizokuwa nazo Samsoni haikuwa tu kwenye nywele, ilipia kuwa kwenye macho yake, into his eyes. Vision. Power without vision, it can lead you to disaster. It can lead you to death. Nguvu pasipo maono inaweza kukupelekea kwenye mauti, inaweza kukupelekea kwenye kifo. Amen. Kwa nini nasema haya? Tunaona Samsoni baada ya kutobolewa macho na kuwa kipofu, siku nywele zake zilipoanza kuota, aliamua kufa na maadui zake. Amen. Aliamua kufa na maadui. He was unable to run there. He was unable to escape death. Alishindwa kukimbia pale. Alishindwa kusema basi naangusha nguzo za kimi nakimbia. He was unable because power was there but vision was not there. Amen. So it is dangerous to have power without what? Vision. Amen. Sasa nataka uone kuna watu ambao wana maono, lakini sasa hawa wenye maono, nini ambacho kimeua maono yao? Au nini ambacho kimefanywa wasi accomplish yale maono waliokuwa nayo? Amen. Amen.
Amen.
Una maono kabisa na mtu tayari ameshaanza kutumikia kusudi lake, kutumikia maono alionayo.
Wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ni watu wameajiriwa serikalini, wengine ni viongozi wa siasa, wengine ni viongozi wa serikali. Una maono kabisa ya kuwa mtu mkubwa serikalini, una maono kabisa ya kuwa mtu mkubwa kwenye swala la biashara, kwenye huduma, lakini unaishia njiani. Wengine ni kwa kufa kabisa kiroho na kimwili, wengine ni kuvurugwa jumla kwa maisha yao. What is the matter? What is the problem? Praise God.
Amen.
I say praise God.
Amen.
What's the matter? What's the problem? Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Tabia. Sema tabia.
Tabia.
Sema tabia.
Tabia.
Tabia. Habit. Your habit, your behaviors. Tabia ni adui, tabia mbaya ni adui mkubwa sana wa maono alionayo mtu. Tabia inaamua kutimia au kufa kwa maono ulionayo. Tabia ulionayo inaamua kutimia au kufa kwa maono ulionayo. Tabia mbaya. Tabia mbaya. Amen. Kuna the popular story in the Bible about the prodigal son, mwana mpotevu. Amen. Ambaye alihitaji sehemu ya mali, si ndivyo? Inayomwangukia sehemu ya mali, baba yake akampa. Tunasema haikuwa kosa kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 15. Luka ile sura ya 15. Akasema mtu mmoja kuanzia 12. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Luka ngapi? Luka 15 sura ya 11 na 12 na kuendelea. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagaia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Amen. Nataka huyu adui, ninapomzungumzia adui ya tabia, mtofautishe na huyu adui mwingine ni dhambi. Sin is an enemy of the visionary. Sin is an enemy of the visionary. Is an enemy of your vision. Sin. Akatapanya mali zake kwa nini? Kwa uasherati. Alikuwa na maono. Amen.
Amen.
Na akataka hata sehemu ya mali ya baba yake. Akaweza hata kusafiri kwenda mahali kujishughulisha. But he missed one thing. Tabia yake ilikuwa ni mbaya. Amen. Hakuwa na nidhamu kwenye masuala ya fedha. Akatapanya mali, akatumia fedha alizokuwa nazo vibaya, akaishia kwenye umaskini, akala na nguruwe, akasikia njaa, akaanguka katika uhitaji. Kuna watu ambao Mungu ameweka vitu vizuri ndani yao, lakini kwa sababu ya kushindwa kudhibiti tabia zao, hisia zao, wanaangukia kwenye mauti ya maono yao. Maanake maono yao yanakufa. Praise God. Hallelujah.
Amen.
Maono yanakufa. Adui mwingine wa maono, watu wenye maono na wafanikiwi, ni marafiki. Sio kila rafiki ni wa kuambatana naye. Ajifanyia rafiki wengi,
Kwa
ajifanyia rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Ni kwa uangamivu.
Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko nani? Kuliko nani? Kuliko ndugu. Amen. Hilo neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mithali 18:24. Mithali 18:24. Kuwa na marafiki wengi sio sifa. Unaweza ukajifanyia marafiki wengi ikawa ni kwa uangamifu wako mwenyewe.
Anasema lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko nani? Kuliko ndugu. Who do you associate with? Nani unaambatana naye? Nani unafuatana naye? Who is your friend? Lazima uambatane na watu ambao unaona kabisa they build you. You should associate with people that you build each other. Wale ambao mnaona kabisa wote mnajengana. Amen. Kwa sababu chuma hunoa nini? Chuma. Ndivyo mtu aonaavyo uso wa nani? Wa rafiki yake. Amen. Chuma hunoa chuma. Adui mwingine ni tamaa. Adui mwingine ni tamaa. Tamaa. Kuna wanaume ambao wamepata HIV, wamepata ukimwi, sasa wanaugua, hawawezi kwenda. Wamekufa, walikuwa na maono mazuri. Nina shuhuda za mtu mmoja ambaye, kijana mmoja ambaye ameshafariki. Mtoto wa mchungaji, alikuwa ni mtu vizuri, anaona maono makubwa na nini. Lakini alipofika chuoni akaanza uasherati, akachukua binti akaanza kuishi naye, kumbe binti ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Na mwisho wa siku kijana akapata ukimwi akaficha, akawa hasemi, anakataa kwenda hospitali, akafa. Amen. Sasa nataka unielewe. Ikiwa kuna mtu ananisikiza na virusi vya ukimwi, Yesu anakupenda na anaweza kukuponya ukimwamini. Wasiliana sisi, tutaombea, tutapokea uponyaji wako. Amen. Lakini nataka uangalie, mimi hapa sizungumzii ukimwi, nazungumzia tamaa. Mtumishi mmoja wa Mungu akasema, do not allow your erection to determine your direction. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kwa wale wanaume anasema usiruhusu uwezo wako wa kusimamisha uume ukakuamulia uelekeo wa maisha. Kwa Kiswahili ambacho sio rasmi. Do not allow your erection to determine your direction. Amen.
Amen.
Wakati fulani kwa wanaume wanaonisikiliza, wakati fulani mimi nikitafakari, niliwahi kuwafundisha wanaume hapa, tulikuwa na ile family day, niliwafundisha kule nje tukiwa porini. Amen. Kumradhi kwa wanawake mlioko na mnaosikiliza pia, ila niliwaambia kwamba haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri mafundisho wanasikiliza watu wazima, sio watoto, si ndivyo? Amen.
Amen.
Niliwaambia kichwa cha chini kina haraka lakini hakina akili. Amen. Usipotumia kichwa cha juu ukaacha kichwa cha chini kitumike, maisha yako yataharibika. Kuna watumishi wamevuruga huduma zao kwa sababu ya zinaa na uasherati. Soma kitabu cha waraka kwanza Yohana sura ya ngapi? Ya pili mstari wa ngapi? 15 na 16. Tamaa ya mwili haitokani na Mungu, inatokana na dunia hii. Soma kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 4:4. Kila mtu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na nini? Na heshima, na sio kama watu wa nini? Kama mataifa wanenavyo. Amen. Kwa hiyo lazima kila mmoja uweze kujua. Kuna wanawake ambao wameishia kuzalishwa na kuzidi na kukaa, wameua ndoto zao na kuharibu thamani zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokutaka kuwa watu wa kudhibiti zile tamaa. Roho ya mtu isipokuwa na nguvu, mwili wake hauwezi kuwa na adabu. Na ndio maana unajifunza hapa, kama uliwahi kukosea, God loves you so much and you are hearing this because he don't want you to repeat the mistake. Amen. Hataki kurudia makosa. Haleluya. Hataki kurudie makosa, anataka ubadilike. Anataka kuwe na badiliko ndani yako. Udhamirie kutoka ndani ya moyo wako kwamba nimeamua kuwa mtu tofauti, kwa sababu mimi ni mtu mwenye maono. Maono, tamaa ni adui mkubwa wa maono. Tamaa ya fedha. Amen. Timotheo wangapi? Wa kwanza 4:6 ni ngapi? Anasema itokane na anasema shina la mabaya yote ni katika kupenda nini? Kupenda fedha. Amen. Ni 6:10, 6:10 kitu kama hicho.
6.
6:10 anasemaje? Wa kwanza.
Yes.
Timotheo wa kwanza 6:10.
Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Maana shina moja la mabaya yote na kila ni kupenda fedha. Ni kupenda fedha. Kuwa na fedha sio vibaya, ila ni vibaya fedha kuwa na wewe. Kumiliki fedha sio vibaya, ila ni vibaya kumilikiwa na fedha. Kuna watu wameingia kwenye ndoa kwa sababu ya fedha. Kuna watu wametoka kwenye huduma ya kiroho inayowajenga na kuwaimarisha, wametoka chini ya malezi ya kiroho kwa sababu ya fedha. Amen. Tamaa ya fedha, tamaa ya mali. Akiona mtu ana gari, akiona mtu ana nyumba, akiona mtu anahesabu hela, anachanganyikiwa. It's a problem. Ndio maana Yesu akasema hamwezi kutumikia mabwana wawili, hamwezi kumtumikia Mungu na mali, kwa sababu huwezi kusema na utampenda na utamwacha huyu. Praise the Lord. Lazima uchague moja, nani unayemtumikia.
Yoshua akasema, chagueni vile mtakaomtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mpenzi unayenisikiliza, hawa ni maadui ya maono. Praise the Lord. Praise God. Nikimalizia mambo muhimu katika maono, jambo la kwanza ni uthubutu. You have to dare to do things beyond your age, beyond your educational level, beyond your background and so forth. Amen. Usitazame chochote isipokuwa Mungu katika maono ndio ukafanya. Usianze kuangalia nyumbani kwetu kuna historia gani, historia ya kwetu. Yaani wanasema nyumbani kwetu wewe ni mtoto wa Mungu, your background is God. Amen. Your background is God. You come from heaven, a born again Christian. Praise God. Uthubutu, dare to do things. Dare to do things. Jaribu, thubutu. Kuthubutu ni kufanya chochote bila kujali hata kama ni cha hatari, lakini ni cha faida. Chochote kizuri cha faida bila kujali hatari iliyopo au gharama yake. So be ready to pay the cost. Be ready to pay the cost. Number 2, bidii, diligence. Mkono wa mwenye bidii utafanya nini? Mvivu atalipishwa kodi. Fanya kwa bidii. Kufanya kwa bidii, kufanya kwa nguvu zako zote kile ambacho unaweza kufanya. Lakini jambo lingine la mwisho ni maombi, prayers. Amen. Hili nitaendelea kulielezea kadri siku zinavyoenda. Maombi. Maombi ni nguvu ya kuatamia maono ulionayo, kuzalisha maono ulionayo. When you pray, you cause things to happen in the realm of the spirit. Praise God. Simama kwa miguu yako kila mmoja. Simama kwa miguu yako kila mmoja. Kila mmoja simama kwa miguu yako, mshukuru Bwana Yesu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya kila ambaye amefuatilia ibada hii. Ninakushukuru Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Jehova